J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana, wanakutambua kwa jina la nani?
Mimi Dizeko Felix. Mimi ndo Yanga mwenyewe ambaye huwa sina mbambamba kama watu wengine, huwa na nyoka. Kibaya naongea, kizuri naongea.
Unaonaje uchaguzi wa jana wa mtani?
Ule walikuwa wanateuana tu.
Kwa maana gani?
Hakukuwa na uchaguzi. Uchaguzi mpaka watu wamelala, wanabadilishana kila mtu, walikuwa wanateuana. Hakuna uchaguzi pale.
Lakini watu wamepiga kura.
Kula gani? Kula gani? Watu 2300 ndo mpaka saa 12. Kula gani kula gani watu 2300? Mangungu barua. Kuna nini tena? Yaani afu kula ziachana mbali. 1300 kwa 1050 mnatupeleka mpaka saa 12 alfajiri, kuna nini tena? Pale wamekaa bwana, kuna mtu kapigwa KO wakabadilishana, maisha yakaendelea, lakini hakukuwa na uchaguzi. Kulikuwa na uteuzi.
Kuna tofauti gani kati ya uchaguzi na uteuzi?
Uchaguzi watu wanachagua kwa haki, sawa? Na matokeo yanatoka yani mapema, kwa sababu kama watu milioni 2 wanaweza zikapigwa kura saa 4, saa 5, saa 6 watu wakajua kila kitu. Inakuwaje vitu kama hivi jamani, watu 2000? Yaani hata mimi ukinipa kura za watu 2000 tangia asubuhi mpaka nikianza kuhesabu, kila kitu kinakuwa hadharani. Tasema wewe Mangungu ushapigwa KO, wewe Barua umeshinda. Hiyo sababu mtu kapigwa KO akaviziana, watu wamelala. Kwa hiyo sisi tushajua sambo kidogo tunafuatilia, tunaona mbali. Hakunaga matokeo ya hizi timu mbili. Lini ushawahi kusikia yani matokeo yanatoka saa 12 alfajiri? Lini wewe tangu umeanza kufuatia chaguzi za timu zote mbili hizi? Iwe Yanga iwe Simba, lini? Kisha kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo pale wameteuana, mmoja akakubali sheria. Kulikuwa na vita. Hakukuwa na vita. Labda uchaguzi wetu wa serikali zetu hizi hapa ndio unakuta watu yule mguu wa shingo wamekabana kabana, mnaviziana, umeondoka mbunge huko. Sasa pale kulikuwa na ubunge, si nyumba moja inajengwa. Kwa hiyo pale wameteuana.
Lakini ulizionaje sera za mwenyekiti wa kwanza ambaye ni Bwana Kalua pamoja na Bwana Murtaza Mangungu, ambao wao moja kati ya sera ni kuboresha uwanja wa Bunju, pamoja na kuboresha kwa vijana under 17, under 20, labda ukilinganisha na timu yako na labda uchaguzi wako jinsi ulivyokuwa kwa Engineer Hersi?
Sisi uchaguzi ulikuwa wa haki. Uchaguzi wa haki ndio mnaona mapema watu mpaka saa 10 watu wanakunywa juisi, kila kitu wamemaliza na wajumbe washapatikana. Si mgombea alikuwa ni mmoja. Rais huwa hapingwi. Yule ni rais. Sasa rais unamle, yani rais tena tena rais, president. Yani Perez achukue fomu, wewe ukachukue fomu tena. Sawa, unapoona Perez Real Madrid ameenda kuchukua fomu. Sawa, unajua kabisa yule mwamba aliyoyafanya huwezi kwenda. Kwa yule engineer kwa kipindi cha miaka mitatu aliyokaa Yanga. Sawa, akiwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili, kwa dira ambayo alikuwa ameionyesha, alikuwa anaingia front kama Perez. Anaenda Kongo na helikopta jina anangoa mtu. Sawa. Alikuwa ashaaminisha vitu. Kwa hiyo pale watu walivyoona wakasema mwamba pita, wewe ni rais. Na rais hapingwi. Yes. Kwa hiyo pale hakukuwa na uchaguzi, walikuwa wanateuana. Sasa cha ajabu sasa. Sawa. Kuna huyu ambaye amepita. Kwangu mimi sijafurahi. Ya, tutabweteka. Yaani sisi Yanga tutakuwa tunajipigia. Yaani uongozi uliopita huu kwetu sisi Yanga, sawa? Yaani watatufanya tubweteke kwa sababu wale hawana ushindani. Hivi kweli ushasikia engineer analopoka kwamba namtaka naye namtaka naye asilete? Sawa? Eti wanamleta Manzoki. Sasa anakuja kufanya kampeni gani Manzoki? Yule ni shabiki sio mchezaji. Sawa? Kwa sababu yani mi ukijaribu kufikiria siasa hizi Sasa yule Mangungu mpaka mlete Manzoki wa nini? Yaani haja mpigie kampeni.
Lakini ikatoka shabiki wa Simba hapa amesema sio kampeni, Manzoki wameshamsajili tayari.
Yeah. Kasajiliwa timu mbili. US ameenda China. Manzoki alikuwa Vipers. Sawa. Katoka Vipers kaenda kauzwa China. Sawa. China akapata majeruhi kidogo, kaja Kongo kula bata na kujiuguza uguza. Sawa. Sasa hawa Ibenge kampigia simu, mwanangu njoo. Sawa. Kidogo tufanye mazoezi na timu yangu. Hawa nao wamedakia juu juu. Sawa. Na yule kwa sababu na mimi ndio maana naona engineer hajampapatikia. Kwa sababu yule ni shabiki, kaingizwa kingi, naye kaenda ukumbini kupiga kura. Wakati kuna watu hapa wanasota kutafuta kadi. Hapa wanasota kadi hawajapata. Eti Manzoki jana kapata kadi, kaenda kupiga kura, kamchagua Mangungu. Kwa hiyo
Unajisikiaje alivyosema manyoka nyoka? Kama asema kwamba hawezi kwenda timu ya rangi ya manyoka nyoka, mambo kama hayo.
aliyesema nani sasa?
Manzoki alisema kwamba hawezi kuvaa rangi za manyoka nyoka.
Sasa yeye Manzoki ni nani? Ni mchezaji yule. Yule si shabiki. Yule ni mshabiki wa Simba, sio mchezaji. Jamani, duniani hakuna mchezaji ambaye anaweza kusema siwezi kuvaa rangi ya timu nyingine. Wewe uliona wapi? Sawa. Si kuona kitu kama hicho. Hata Mayele, yani King Mayele mfalme yule, hawezi akasema kwamba siwezi kuvaa jezi ya Simba. Jamani, yatakuwa ni maajabu. Kwa hiyo yule ni shabiki na hajui lolote, na ndio maana hata alikoenda huko takwimu zake hajui kama amefunga goli ngapi. Alienda kuzurura tu, kaja huku tena kuzurura, kaenda ukumbini kupiga kura. Kwa hiyo watu, kama kuna mwana Simba, ila kwa sababu wanaoitaga mambumbumbu, huwa Lage aliwaambia nyinyi ni mambumbumbu, hamuelewi lolote. Lage huyo kwenye mkutano. Hii hapa inawezekana, lakini mimi na akili zangu huwezi kuniletea mchezaji, tumeniletea mchezaji shabiki aje yani unitambulishe mimi, aongee kwamba mimi ni mwana Simba, si eti sui kuna baadhi watu wanifanyia figisu, yani uniaminishe mimi wakati dirisha limefungwa. Sasa wa nini? Na Manzoki akanisaidia nini mimi? Au mwana Simba namsaidia nini?
Lakini inasemekana hata nyinyi wananchi mlikuwa mnamtaka Manzoki.
Acheze namba ya nani?
Eh?
Namba ya wewe, namba ya nani? Ya Mayele. Yaani Mayele akae benchi acheze Manzoki, yule shabiki. Itakuwa basi atakuwa maajabu. Kama kuna maajabu ambayo itakuwa maajabu ya kwanza duniani, itakuwa ni Mayele kukaa benchi Manzoki acheze. Kwa hiyo Yanga hakuwa na shida ya nani? Ya Manzoki, yule ni shabiki tu. Sawa? Yaani hata aliyesema kwamba hata yeye akivaa jezi naweza kajimwamba kwamba ni mchezaji. Hakuna mchezaji duniani kote ambaye atakasema sio kucheza timu fulani. Sawa, sio kuvaa jezi fulani. Wewe ni nani? Wao wanakupa bei gani? Kwa hiyo wanasema mpira ni kazi. Professional anakuwa mpira ni kazi yangu. Sawa? Nikiwekewa maslahi mazuri mimi naenda. Sasa unaposema sio kuvaa jezi, kwanza amekutaka nani? Sasa anajimwamba fight. Kama amekubali kupangwa, natoka Kongo na kuja kupiga kura, unasema yeye ni mchezaji, yule ni shabiki. Tena bwana hata mwenyekiti wa kudumu kidogo Jabiri huyu, yeye anaweza, yule ni shabiki wa kununuliwa.
Mbona kama umepaniki?
Sija panic na relax. Ila anajaribu kuelimisha. Kwa hiyo kwenye uchaguzi jana kukuwa na uchaguzi, walikuwa wanateuana. Wamemaliza usiku, sawa. Wamebadilisha matokeo bana, wewe Mangungu endelea. Hakuna jipya. Ndio maana hata alivyokuwa kiulizwa, unajua Mangungu aliuliza kila alivyokuwa, hakuna kitu alichokuwa anajibu. Wanamuuliza wewe ulituahidi. Sawa? Wanachama hao, wewe ulituahidi kwamba tukikuchagua utaifunga Yanga. Matokeo yake tumekuwa tukishangilia sare. Sasa unataka tukuchague tena, unataka tufungwe 10? Sasa kama wanataka wafungwe 10 na ile spidi ya mbele pale ya Mayele, limekuja beki lenyewe mpira ya kuruka linaweka mpira kichwa linaweka kifuani.
Kennedy Mamadou Dombi.
Dombi ya Mamadou Dombi ya mashine. Ya hatari hiyo. Imekuja beki hilo. Sawa. Sasa yule si ndio Baleke. Sasa atamfuata pita wapi? Kwa hiyo Kibu Denis ndio star wa Simba. Hafu naangalia safu ya mbele, ya safu ya nyuma ya Yanga. Kweli ni masikitiko. Kwa hiyo kama kachaguliwa Mangungu, sawa, Nimesema kinachonisikitisha ni kwamba nitakosa ushindani. Mishahara injinia atalala ndani ya miaka 4. Sawa, asiwe analeta watu, anaweza kalizika kwamba Simba anapigwa 5, 7.
Simba hii.
Sasa ya Kibu Denis na Soroka Pama, Kiombo, si Baleke, yale mapanja akina Fila akicheza, yani pale kucheza tena mpaka mwakani. Sasa tamfunga nani? Kwa hiyo ukiangalia inasikitisha, ndio maana nikasema mimi kilichonisikitisha ndio hicho tu kwamba wamepita watu ambao hawataleta, hawana changamoto mpya. Labda wataleta na wao kwa wao kujikabidhisha mabasi. Yaani basi eti maajabu, mtu kajiuzia basi Mangungu linatoka Lindi Tunduru. Sawa. Eti siku ya wanacheza na wanani hawa Costi, basi kalirudisha namba ile ile. Lidarago ni ile ile kairudisha na Manzoki. Sasa leo limerudi tena. Kwa hiyo mtu anajiuzia basi siku ya uchaguzi itakuwa changamoto zao.
Kwa hiyo basi hatutaliona tena.
Utaliona wapi? Hata Manzoki haonekani tena. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kampeni. Kwa hiyo nilikuwa naongelea, ngoja nigusie hata mechi ya jana. Ya kwanza wale Rhino hawajaonewa. Walikuwa wanacheza na bingwa mtetezi Rhino Rangers. Hakuonewa zile saba, maskini ya Mungu. Alikutana na bingwa. Pia watu wanajisaulisha hapa kwamba Rhino kacheza na bingwa. Sasa ambaye anaitetea kombe lake, ambaye ameanza kazi. Mwenyekiti ambao ndugu mwandishi, nishazoa mwenyekiti wetu wa kudumu juu ashatulemaza. Mwandishi, ukiangalia Yanga kuna muda yani unatamani cheze kila siku.
Yanga hiyo.
Ya, kwa sababu yani wanacheza mpira. Kwa mtu kamponda Aziz Ki kwamba ameotea vibonde, lakini sasa Aziz Ki tangia aje zile timu zao wanaziita kubwa. Sasa wanajiita nao kidogo eti nao ni wakubwa. Kawabomoa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.